Bait al-Ajab au Nyumba ya Maajabu ni jengo la kihistoria katika mji mkongwe wa Zanzibar. Jengo hili ni kubwa na refu zaidi katika mji mkongwe na linachukua nafasi maarufu inayoangalia bustani za Forodhani kwenye ukingo wa bahari ya mji huo wa zamani katika barabara ya Mizingani. Pia ni moja ya majumba sita yaliyojengwa na Barghash bin Said, Sultani wa pili wa Zanzibar. Nyumba hii ya maajabu kwa sasa ina makumbusho ya kihistoria na utamaduni wa Zanzibar na pwani ya Kiswahili. Jengo hilo lilijengwa mnamo mwaka 1883 na Barghash bin Said, Sultani wa pili wa Zanzibar. Ilikusudiwa kama nyumba ya sherehe na ukumbi rasmi wa mapokezi na iliitwa Nyumba ya Maajabu kwa sababu lilikuwa ni jengo la kwanza Zanzibar kuwa na umeme na pia ni jengo la kwanza Afrika Mashariki kuwa na lifti. Ingawa jengo hili lilithibitisha usasa wa sultani, ambayo iliunganisha nyumba ya maajabu na majumba mawili ya karibu, yaani Bait al-Hukum na Bait al-Sahel, ikiruhusu wanawake wa kifalme kuhama bila kuonekana. Jengo hilo lina eneo kubwa katikati lililozungukwa na mabango ya wazi. Baadhi ya milango ya jumba hilo imechongwa vizuri na maandishi kutoka katika Qur'an. Sakafu za marumaru na mapambo mengi ya fedha yaliyomo ndani yaliletwa kutoka Ulaya. Mbele ya jengo hilo kuliwahi kusimama nyumba ya taa ambayo iliharibiwa wakati wa vita vya Anglo-Zanzibar War vya tarehe 27 Agosti 1896. Vita hivi vifupi pia viliharibu ikulu ya Bait al-Hukum na kuharibu vibaya ikulu ya Bait al-Sahel. Nyumba ya maajabu ilipata uharibifu mdogo tu. Mnamo mwaka 1897, mnara mpya wa saa ulijumuisha fasedi ya jengo hilo. Bait al-Hukum haikujengwa upya. Eneo lake lilibadilishwa kuwa bustani, ikiongeza kutawala kwa nyumba ya maajabu. Nyumba hii ya maajabu ilichukuliwa na sultani na nyumba zake baada ya kuripuliwa. Mnamo mwaka 1911 ilibadilishwa kuwa ofisi ya serikali na sekretarieti kuu ya mamlaka ya utawala wa Uingereza. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ilibadilishwa na kuwa shule na makumbusho ya chama tawala cha Afro Shirazi Party. Leo inatumika kama ni makumbusho na ni mojawapo ya vivutio vikuu vya mji mkongwe wa Zanzibar. Kwenye mlango wa jumba hilo kuna mizinga miwili ya zamani ya shaba ya Wareno ya karne ya 16. Nyumba ya makumbusho ya Nyumba ya Ajabu ilizinduliwa mwanzoni mwa miaka ya 2000. Ina maonyesho ya kudumu juu ya mambo ya utamaduni wa Waswahili na Wazanzibari pamoja na mazingira ya Afrika Mashariki. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.